Karibu mwanamichezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata tondoti ya kinifu wa taarifa za kimichezo. Kubwa kuliko ni mara baada ya jana Simba Sports Club kufanya sajili za kutosha, wamemshusha golikipa, lakini pia mshangazo ama kilichowafurahisha wana Simba ni Clatous Chota Chama kurejea katika viunga vya Simba Sports Club, na alfajiri ya leo hii wameelekea kule Tunisia kuwavaa Esperance de Tunis. Lugano Israel, uko vizuri?
Safi, mambo nakwendaje?
Safi, uko poa?
Mungu ni mwema.
Bwana, tuanzie hapa sajili za Simba, lakini hususan kwa upande wa Clatous Chota Chama, ni sahihi Chama kurejea Simba na anakwenda kuongeza zaidi kitu ambacho watu wanakiexpect?
Yani kwa upande wangu mimi naona Simba yani wanasajili kwa pressure. Wanasajili kwa pressure. Sidhani kama Chama ana uhitaji mkubwa wa kuwepo Simba sasa hivi. Unajua, tuseme ule ukweli, Simba ambayo ipo sasa hivi inahitaji watu ambao wana high working, si ndio? Yani working spirit kubwa ambao inahitajika kuwepo ndani ya Simba. Sasa working spirit kubwa inahitaji mchezaji ambaye ana matamanio makubwa ya baadaye, ndoto zake za baadaye. Chama anaenda kumaliza karia yake. Umeelewa? Miaka 30 plus, maana yake pale kwenye mpira wa miguu ni mzee. Si umeelewa? Ana miaka 34 kuelekea huko mbele. Umeelewa? Ni mtu ambaye hawezi kukupa kwa kile kitu ambacho kinahitajika ndani ya Simba. Hebu tofautisha vitu viwili. Simba anaenda kumsajili Clatous Chama. Yanga wanamsajili mtu ana miaka 25, Allan Okello. Si unaelewa? Kwenye eneo hilo hilo. Huyu mwingine ana miaka 34. Hebu tofautisha. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo wamekuwa watawala sasa hivi kwenye ligi. Umeelewa? Misimu minne mfululizo wanachukua ubingwa. Simba sasa hivi wanawafunga wanavyotaka Yanga. Umeelewa? Unaenda kumchukua mtu ambaye hawezi kukupa working spirit ya kiwango cha juu. Mimi naheshimu ubora na kile kipaji ambacho Mungu kampa Chama kwenye miguu yake. Ana ubora ambao lazima tuheshimu. Kama mchezaji ana kitu ambacho kina thamani ndani ya mguu wake. Yaani hakuna mtu ambaye anatamani kuwa na ubora ambao uko nao Chama. Lakini kwenye ubora tu haitegemei kwenye ubora tu wa kufanya nini? Wa kuchezea mpira. Kuna kitu kinaitwa working spirit. Yaani unajitoa vipi kuipambania timu yako ipate matokeo. Chama wakati uko Simba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanalalamikiwa sana. Yaani anacheza mpira, yani ana nguvu ya kupush. Kuna matukio ambayo Chama ashaye kuibeba Simba, lazima tuheshimu hicho kitu. Lakini kuna kwa kipindi hiki tukikizungumzia kwa Chama na hitaji la Simba sasa hivi, tutaenda kusikia milio mingine kwa mashabiki wa Simba. Kuna mashabiki wa Simba ambao kabla kipindi cha nyuma walikuwa wanazungumza kwamba haiwezekani Chama akajiunga na Simba, wakitoa sababu za msingi. Sasa hivi ukiwasikia utasikia kwamba bwana Chama fresh, ni kwa sababu kashaingia, hawataki kumkataa kwa sababu tayari uongozi umeshathibitisha kuwa mchezaji.
Lakini Lugano,
Lakini kiuhalisia Chama sio mchezaji wa tabia za Simba inavyohitaji sasa hivi. Simba inahitaji watu ambao wakienda kupush kutafuta goli, spidi na accuracy zinakuwa zinafanana. Sasa ukiwa na accuracy afu speed utazidiwa kwenye speed. Ndio maana nasema working
lakini wamemiss namba 10 kwenye ubora wake.
itakiwa waende wakatafute namba 10, sio kwamba watu hawapatikani. Simba walimkosa Okello. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzembe tu.
Simba ameshindwa kudumu na hela ndefu.
Ni kwa sababu ya uzembe. Mbona Yanga ameweza? Wenyewe ameshinda vipi? Kwa Simba itakiwa waende wakatafute wachezaji ambao wanaendana na hitaji la Simba sasa hivi. Yanga wakimsajili Chama wala nisingeshangaa. Yanga sasa hivi yani hawachezi kwenye pressure, si unanielewa? Hawachezi kwenye pressure kwa sababu hata Yanga akifungwa na Simba sasa hivi haitakuwa story kubwa. Ila story ni Yanga kuendelea kuifunga Simba sasa hivi. Yaani wanazidi kutengeneza rekodi ambazo Simba hawezi kuzifikia baadaye. Kwa mimi binafsi najaribu kukiangalia kitu ambacho Simba wanaenda kukitengeneza sasa hivi. Umeelewa? Waombee, maana yake kusajiliwa kwa Chama kuwe ni kwenye matokeo mazuri. Chama kaingia tu afanye vizuri. Chama akiingia, yani afunge magoli, asisti, aonyeshe upambanaji wa kweli kweli. Itazibwa midomo. Lakini kama ikitokea Chama huyu akija akafanya vibaya, yuko uwanjani, timu imefungwa, vilio vitaanza kurudia hapa. Na tunza hii kauli ninayozungumza. Chama ndo utakuwa wimbo chorus ya kwanza ndani ya Simba. Mmetuletea wazee. Watakao kuwa wanazungumza, achana na mashabiki wa Yanga. Watakao anza kuzungumza kuhusiana na Chama kusajiliwa Ndani ya Simba kwamba ilikuwa ni kosa, watakuwa ni mashabiki wa Simba endapo tu Simba ikienda kufanya makosa. Sijui kama viongozi walijaribu kuichungulia hii kama inaweza ikawa ni shida kwao baadaye endapo Chama kama akishindwa kudeliver. Kwenye mpira miguu Rama, kuna watu hawaelewi, kuna wachezaji wa aina nne kwenye mpira wa miguu. Wachezaji wa aina nne. Simaanishi si golikipa, si namaanisha tabia za wachezaji. Kwenye tabia za wachezaji kwanza kuna mchezaji anaitwa socializer. Socializer player ni mchezaji ambaye yeye ni kuwepo katika timu kwenda yani kushiriki na timu nyingine. Yani ushiriki wa timu nyingine, yani ndo hivyo. Si unaelewa? Kuna mtu anaitwa achiever. Huyo anawezekana hata yuko bench lakini mafanikio ya timu naye yanamuhusu. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa Killer. Huyo ndo mtu ambaye ana working spirit ambaye anataka timu yake ishinde. Yani hata akiwa bench Killer, akiwa bench unajikuta anakunja mpaka sura. Yani anaona kama nilikuwa na nguvu ya kuingia na akiingia uwanjani anatakiwa kwenda kufanya nini? Kupushi matokeo yapatikane. Lakini kuna mtu anaitwa Explorer kwenye mpira wa miguu. Nimekuambia watu wangapi? Wanne. Explorer. Explorer ni mtu ambaye anataka kila siku kwa uwanjani anataka agundue vitu. Yani anataka afanye kitu cha ziada ambacho hakuna mtu mwingine alifanya. Kila mechi utaona anakufanyia kitu kipya. Kila mechi anataka kupushi, kila mechi anataka kutumia spirit yake. Sasa Simba ni angalia wachezaji. Mechi ambayo imecheza dhidi ya wamecheza na timu gani? Na Mtibwa Sugar. Angalia working spirit ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Iko down. Iko down. Sasa hebu muongeze na Chama, atakuongezea nini kwenye working spirit ya timu? It's nothing. Kwa upande wangu mimi, Chama ni mchezaji mzuri. Hata kama ningekuwa Chama mimi ningeambiwa hebu nenda kajiunge na Simba, naenda kuchukua maokoto, nitakataa nini? Umeelewa? Kwenye andiko la Chama amesema ataenda kupush na kujituma zaidi. Inawezekana akaamua kujituma zaidi tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu anamaliza karia yake, alinde pia heshima yake, inawezekana. Lakini mimi binafsi sioni kama kuna kitu ambacho tena kukiongeza Chama kwa hitaji la Simba. Licha ya ubora aliyokuwa nao kwenye miguu, lakini working spirit ya Chama sioni kama inaenda kusaidia Simba, kwa sababu Simba katika mazingira aliyokuwa nayo sasa hivi inahitaji watu ambao wanaitwa wapambanaji, sio kama unaelewa, watu wenye njaa. Mtu anatamani kwamba nikitoka hapa nitaenda kwenye klabu fulani, sio kwamba nikitoka hapa shamaliza. Kapigiwa simu mpaka babake wa Chama anamwambia nimejiunga na Simba, sema nimefurahi, nimerudi tena Simba, nimefurahi. Maokoto wakati huko Simba huenda maokoto alikuwa makubwa, alafu walikuwa wanazungumza vizuri, vyote hivyo. Mafanikio ya Chama kuingia Simba tofauti na Simba kuyapokea kutoka kwa Chama. Mimi binafsi kwa Simba, kwa uongozi wa Simba naamini kabisa ili zimu baadaye itawarudia kutoka kwa mashabiki wao na wanachama wao. Itakuja kama kala moto kwa kichwani mwao.
Tumalize Lugano na hii kuelekea mechi yao sasa dhidi ya Esperance de Tunis. Chama unamuona akivusha Simba sasa robo finali kama ambavyo alifanya miaka kadhaa nyuma?
Kwanza Chama katoka Singida, amejiunga na Simba, ana moyo. Unajua kazi yoyote au mazingira yoyote unapokuwa unayaanza lazima yakupe motisha ya kufanya, umeelewa? Na huenda mwalimu akariski kumtumia kwa sababu ya hajafanya training nao muda mrefu, haja connect. Kumbuka mpaka anajiunga na Simba alikuwa ametoka kwenye timu ya Singida Black Stars. Si umesoma? Lakini inawezekana akaamini katika matarajio yako na matamanio yake, akaona anaweza akamuongeza kitu. Huenda akamtumia, lakini sioni nafasi ya kumtumia Chama. Na Chama huwezi kumpa dakika 90, lazima utampa dakika 15 za mwisho. Pengine kuna majeruhi, anaweza kamweka benchi kwa ajili ya tahadhari tu, chochote kinaweza katokea. Lakini kumpa timu kama timu, lakini pia kumpa mzigo wa kuivusha Simba kutoka mazingira aliyokuwa nayo, huo utakuwa ni uongo. Ni kumpa nafasi Chama, huenda anaweza kaongeza nguvu kama miongoni mwa wachezaji ambao wana heshima na Simba, akaenda kuipa value klabu ya Simba kwenye mazingira hayo.
Shukrani sana Lugano.
Asante.